Wewe. Yaani moto wa burudani unawaka hapo ndani ya Makabayo Studio. Twende saa mpenzi mtazamaji. Single special niko na Makabayo. Asante. Kila mmoja akachomoa kwake. Hizo panga zao naona mzee. Hadi nakata hadi majani ni shida. Wow. Bado kizaazaa upande wa juu zinapigwa namna hii. Ah, hiyo inakuja baba. Limkosa mwamba namna hiyo. Ali binti amuonee huruma mzee, japokuwa ni wapenzi, yani mashindano mzee, kila mmoja atetea shule yake. Yep. Kata bambu namna hiyo mzee. Mwamba kadanki tena. Danki upande wa juu namna hiyo. Wow! Binti naye anakuja kwa kasi ya Fuji hapo juu sasa mzee, hapo kwenye bambu.
真的，
Ah, wana uko serious? Akamwambia lazima niwe serious. Wewe, asante. Kati anaanguka namna hiyo mzee. Binti ataka kumpa mkono mwamba akamweka mkamata namna hiyo, binti akabaki amezubaa. Kashikwa kwenye kiuno mzee, kachanganyikiwa. Wow! Wanatua namna hiyo. Ha. Imekaa kiromantiki kweli kweli mzee, na walikuwa wanapigana. Sasa mwamba akationa anatengeneza njia, wanarudi kule ambapo wametoka. Namna hiyo. Wao durari lake hilo anatengeneza kwa supernatural power. Sasa wanatua namna hii mzee. Shapigana sana kule kwenye bambu. Wapo hapo mwamba akamwai binti akamweka chini ya ulinzi namna hii. Lakini imekaa kiromantiki huwezi amini. Kwa nini sasa? Sababu wanapendana, hawa ni wapenzi, sema wameficha wasiri mno. Binti kabaki anamshangaa mwamba, mwamba anabaki anamshangaa binti namna hii. Binti kashindwa.
我赢了。
Ama nimeshinda. Ha, jamani, kimapenzi mapenzi hivi. Haka kapambe nacho. Tujaona.
昆仑在，
Kulana ameshinda tena. Se. Abesi alikasirika. Abesi asante. Mwanamama Abesi alikasirika mno. Kashindwa kwenye competition, hajashinda hata mechi moja.
有情，你就没有什么想对为师说的吗？
Yukwing. Hauna jambo la kuongea kwangu eh?
有情
Aambia samahani sana nimeangusha MA.
甘愿受罚，
Aambia niko tayari kupokea adhabu yoyote.
也是一时大那小子
Aambia lakini Master Yukwing. Nani nadhani si hao ameshinda kwa triki.
一时大意。
Ni kweli anachosema, labda alikuwa ni mzembe. Ameshindwa kwa triki, mwenzake akatumia triki. Si hao eh.
有情，你要自
Yukwing. Takiwa upate adhabu, lakini wakati mwingine kuwa makini.
你的众望。
Usiniangushe matarajio yangu ambayo nilionayo juu yako. Ambia sawa mwalimu.
不，今天昆仑那用
Master. Lakini si wewe ameshinda sio kwa bahati eti ameshinda kwa tricks. Vipi nikamfundisha adabu? Hapana.
师傅，弟子甘愿为师，
Ambia master, mimi niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya Queen.
弟子愿意将
Labda niende nikawafundishe adabu watu wale.
这次就由
Ambia kwa wakati huu
你们配合我去捉拿陶
haitaki tufanye mambo kama hayo. Lakini Juang atakuwa yeye ndo in charge.
吉，所以你做有
Kwa hiyo chukulieni kama tu mtego huu.
出，便发出
Kama mtaweza kuelewa, wakati mwingine itabidi utume ishara ya radi watu waweze kuelewa.
圣
Wengine mnaweza mkaenda kupumzika, mimi mwenyewe nimechoka.
弟子师傅众望。
Ah, sitakuangusha katika hili mwalimu. Akaambia mimi nimechoka sana. Sasa nyinyi mtapumzika, niache peke yangu na mimi nitapumzika. Ah. Mwanamama Abesi huyo kamaliza. Ah, wataalamu walikutana hapa, ika mvinyo wewe. Ah, kuja kula mzee. Sasa na story mingi. Wameshinda competition ya mambo ya martial arts. Kwa hiyo wana toast pamoja mzee, wanakuja kwa pamoja yani. Ah.
这算什么？
Lakini sio jambo kubwa, wakati mwingine nitakata tamaa katika hili.
这次的比武，
Tulioachia walipomkamata ile nafsi ya paka, sasa uwezo wetu ni tofauti na wakao. Anafanya kazi nzuri sana, inapendeza.
哎，知道我锁空环的厉害。
Kwa hiyo atakuwa anajua nguvu tulionayo.
嗯，
Kwa hiyo wataendelea kuangalia chini kila tukikutana nao. Akamwambia ni kweli, ni kweli. Hai.
师傅，叫咱们抓的
Hey, mwalimu. Vipi kuhusiana na ile blossom spirit?
样子
Hiyo nafsi vipi?
有这么厉害？
Vipi binti nasikia ana nguvu hiyo?
亲自出马？
Je, ana nguvu ya namna hiyo? Ambia ni kweli.
想知道吗？想，你们普及一下啊。
Nataka kujua, akamwambia ndio. Ah, kaambia ngoja niwanongoneze.
到九，
Hebu jazeni vikombe, acheni utani nyi. Harakisha haraka haraka. Haya.
来，喝喝。
Cheers.
哎，师傅说吧。
Ah, master tuambie sasa.
据说这桃花妖是个年轻貌美
Ama nilikwambia kwamba yule binti ana nguvu ya namna hiyo. Wewe acha kucheka, unacheka namna gani? Endelea endelea mwalimu. Ah, tutoke sasa hapo turudi upande mwingine mzee. Una snake anasogea.
的，是人间，
Hii sehemu unaambiwa kwamba anapofika binadamu kuna evil spirit, kuna nafsi ambazo ni nafsi za kiza. Nafsi hizo huwa zinafanya mauaji kwa watu. Sehemu hii ukitazama kwa wakati imetulia.
他没
Naambia kwamba kuna binti ambaye anatokea katika sehemu hii, anakuwaga ni kama ana snow. Macho yake ni makubwa alafu yanaona vyema.
角色，
Pia lips zake zinapendeza. Ni binti ambaye ni mrembo.
气
Kwa hiyo unapofika katika sehemu hii itakiwa uongee.
资
Wakati mwingine unapoongea inaweza ikawa ni matatizo wewe kama binadamu, sababu huyo kiumbe anaishi kwa kunywa damu za mabinti wadogo wadogo, mabinti wachanga, vigori kuanzia miaka 18 kushuka chini, wale vigori kweli kweli ambao walilelewa. Hasa leo kuna binti anafika hapa, ni yule binti ambaye tunamuita Queen. Maana kwamba kuna kazi ambayo ameitumwa. Aling'ata kidole chake na anatoa damu, kwa sababu shetani unaambiwa anatakaga damu tu. Huyo shetani ambaye anaambiwa ni mrembo kweli kweli, ambaye anafananishwa na snow, na macho yake ni mapana makubwa kweli kweli, midomo yake ya lipsi inapendeza mno, anapenda damu unaambiwa. Binti alitega damu katika kifaa hichi. Sasa maana kwamba ni kazi wametumwa kuja kumdhibiti huyo shetani. Tega damu namna hiyo, kisha anasogea mbele. Kumetulia sana kama unavyopaona. Ni sehemu moja ambayo ukifika kama una nafsi ya uoga uoga, unaweza kukimbia mpaka roho ikadunda mpaka mwisho wa siku ukastaki. Binti akati amesimama hapa akaona kuna maua yanaanguka anguka, ni viashiria kwamba shetani anakuja. Kuashiria kwamba shetani anakuja. Hapa kuna nyoka mzee ambao ni hatari. Wow, si mchezo. Sasa anashuka huyu binti, mavazi yake yana rangi ya pinki na rangi nyeupe. Anashuka namna hiyo. Sasa binti ameshamsomea ramani. Yes, anapendaga damu ya mabinti wachanga wachanga, mabinti kama hawa. Ai, nasogea mdogo mdogo namna hiyo baba, si mchezo, yani ni kisanga na nusu. Ai, sogea sogea namna hiyo. Kashaisi kuna ladha ya damu hapa, kwa hiyo anakuja anataka kuichukua, taka test hiyo damu mzee. Binti bado kasimama. Nyuma yake sasa unaambiwa na macho mapana, macho makubwa, midomo ambayo ni mizuri pia. Ndo huyu sasa. Akavuta kwanza harufu ya binti. Huyu ni binadamu. Sasa anataka kumsosi, Twende sawa. Macho yake kama ulivyoambiwa ni mazuri kweli kweli, makubwa. Ghafla ilikuwa ni mtego. Nataka kumnasa shetani. Sasa tupa vitu fulani vina kengele namna hiyo, zungusha hizo kamba hapo hewani chap chapu. Mara imetokea neti namna hii sasa, wakamshikia mzee. Wow. Kamata barabara, vuta kweli kweli, vuta nikuvute mzee. Yep, si mchezo. Taka kumnasa namna hii. Yep. Hem, ngoja tuone kama watamkamata, sababu ndo wamemuingiza katika mtego wa panya. Yep. Haya. Sasa furukuta wewe, taka kuchomoka. Sasa anamwambia senior sister, mimi nazidiwa. Natakiwa utume radi. Hao na radi zao za kuwapigia. Aya, siwezi kushikilia tena mzee. Au mwanamama anaonekana ni hatari sana wa shetani.
师姐，快给师傅！
Anaambia atakuwa basi utume signal haraka. Harakisha. Anaambia mara ngapi tuendelea kuomba msaada, itakuwa haina maana. Se, pale pale walisambaratishwa namna hiyo, katupwa kule. Se, wote chini. Danta. Na macho kweli kweli kama unavyoambiwa. Macho makubwa mno. Nataka kushika zana yake mzee katandikwa. Sasa nataka kuwaadhibu. Kawaweka chini ya ulinzi yeye. Wow! Ana nguvu ya hatari. Sasa piga kombora namna hiyo kwanza. Wote nawaumiza matumbo.
他们
Huyu mwamba huku bado anaendelea kutoa hadithi. Anasema watu wanatakiwa wajue na pia inatakiwa tu tuna uwezo wa kukamata nafsi kama hizo. Sasa huku mabinti mzee ananyongwaje na hizo kamba kamba za miti? Sasa nyongwa balaa.
Eh? Huyo ni demon mwanamama afai. Ana macho makubwa kweli kweli. Unaweza kumuona ukasema ni mrembo katokea mitaa fulani hivi au mkoa fulani. Huyu mwamba ana ile supernatural power ambayo alimchoraga binti naye akajichora. Sasa binti akiwa katika hatihati ile sehemu inawaka. Wakati huo kweli ile sehemu inawaka. Sasa mwamba anataka kwenda huko lakini kalewa, sijui kama ataweza kusaidia chochote. Se.
我到了，有请，请指
Ah, ambia yo Queen nimelewa lakini endelea kujishikiza nakuja. Se. Yo Queen nakuja, yo Queen nakuja. Ah. Mwamba akachora hatimaye akafanikiwa, sasa ndo njia. Akaingia na wenzake wakamfuata. We, acha! Se ni mrembo. Akikuangalia tu kwanza unastaki mwenyewe. Se. Ah, huyo alitoa ishara namna hiyo mzee. Eh? Cheki lakini ni demon. Se. Alipiga kelele hiyo, wataalamu wakakimbia, ni mabwege kweli kweli. Alafu wamelewa. Wakarudi kule kule ambapo walikuwepo. Se. Ah.
看见啥了？
Jamani tumeona nini wazee? Hao tutakuwa tumelewa, tutakuwa tumelewa. Ndio. Ha. Sasa mwamba asema Yukwing narudi. Sasa mwamba anarudi tena. Nataka kumsaidia binti. Katokea juu. Oh, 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 oh. Se, mara akamwangukia yule shetani. Eh? Se. Naam, tena ndani ya nyumba na Makabayo Studio. Huyu ni Makabayo Studio for the best quality movie and series. Mamba na music pale kwake unapata. Ni Makabayo Studio pia ambaye ana saluni. Anakupatia huduma safi pia za PS, anachezesha game aina zote, action movie season aina zote, picha safi, kadi reader unapata, flash protector za simu, USB cable za data pia zinapatikana. Unajipatia movie za katuni pia kwa ajili ya watoto. Huyu ndo Makabayo Studio, bila kusahau DVD ante pia pale kwake zinapatikana. Wow! Phone cover pia unapata, utapata ndani ya Makabayo Studio. Kumbuke kabisa Makabayo anapatikana Masaland Street. Kwa huduma safi kabisa unaweza kumtembelea pande hizo hapo. Huyu ndo Makabayo Studio. Wow! Bwana Makabayo Studio anakupatia huduma safi ya saluni pia kumbuka eh. Huduma safi ya PS Game wanachezesha pale ndani ya Makabayo Studio, mambo ni moto tu. Ah. Wewe yaani moto wa burudani unauwaka hapo ndani ya Makabayo Studio. Twende saa mpenzi mtazamaji, single special niko na Makabayo.